Nikiwa hapa naangalia traffic rules na feel nikaa sijui kudrive.
Yeah.
Sijui kama you feel the same. The fact that hapa U-turn ni kitu normal.
Yeah.
Si ndio? Hapo unaweza kuwa unaenda hivi alafu uone place hivi alafu chape tu U-turn. Si ndio?
Unachapa, yeah.
Kenya tunajua kai hakunaga hiyo.
Nasikianga like usijui upite ile line ya kando ama inakuwa aje Kenya?
Most U-turns are illegal. So either kwenda roundabout, so kwa unataka kwenda nini lazima uende kwa roundabout. Other ama nini, but U-turn vile kwa sababu hapa nikaa U-turn zote ni illegal. But kitu msana anaenda hivi anachapa, anaenda anachapa.
Yeah. Yep.
Si hatunaga hizo.
Yeah.
Zote just cause kuna hii lane na kuna hii lane. Ati sasa unafikiri unaweza rudi, ai utashangaa.
Yeah.
The Kenya, I don't know how your rule will come up, but kuna hiyo story.
Yeah. Hujatry ku drive?
Sija try ku drive hapa. Why? Because first of all license yangu ya Kenya ime expire.
Oh, owner. Eh.
Alafu kuna msee alinichanua jua, I think ni Maina. Maina alikuwa ananiambia kuna kitu as a foreigner anaweza get hapa inaitwa I-94.
Yeah.
What can I get to make it legal for me to get a driving license na ni drive hapa? Apart from my international driving license, if I wanted like an American driving license, aliniambia jua kitu fulani. Maina kaa huko niambie jina hiyo kitu, kuna kitu alisema. Nikamwambia jo, jasusi Mswahili anauliza mko which city? Tuko Colorado Springs, karibu niumwe na nyoka, lakini juu ya damu ya Yesu Kristo bado niko hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ni I-94.
I oh, but pia I 94 is it ni
Unajua juu yake? Naweza taka kuchapa U-turn pia mimi jo iko nene.
unless kama ni kuchukua hiyo permit ama kuchukua, cause kuna test lazima utachukua ya kitu ya hiyo, kama anamaanisha hiyo.
Yeah. So I think niende 2026 nikikuja World Cup nataka ni drive for the first time nikiwa America.
Yeah. Yeah. Yeah.
Because
So ungepata upate hiyo AA in Kenya, unajua ukipata AA unaweza pata kitu hapa hivi. Utapewa permission ya ku drive.
Oh, utapewa permission.
Yeah. Yeah.
So the only thing itabidi niambie brain yangu keep right.
Yeah.
Because hiyo ndio hard part. Like keep right.
Yes.
Na find ikiwa hard kiasi.
Yeah. But iko poa hapa hivi because unajua barabara zetu ziko separate. So ni hard sana mtu amess. Because kama ma highways unaona ziko separate, like ziko kuna kitu katikati.
Oh, okay.
So utajua tu like oh, ile ndio right side na ile ndio.
Yeah. Yeah.
Yeah. So kuna
Oh, okay. 'Cause hiyo imekuwa ni nini sana. Alafu Minneapolis kukoje? Weather ikoje? 'Cause hapa tukiingia jana apparently kuko na hailstorm.
yeah.
Na hailstorm iko imepasua windscreen ya mse tulikaa na yeye.
Uh-huh.
So tukiwa Texas kulikuwa na stories za tornado.
Yeah.
Alafu saa hizi tuko hapa tunaona pia nyoka zinapiga tu raundi.
Yeah.
Like Minnesota kukoaje? Ni wanyama gani wanapiga raundi? Na weather iko aje?
Weather huko sahii ni joto, like ilikuwa like it was jana ilikuwa very hot. So mvua tulikuwa nayo when ile siku yenye tuliongea nayo ilikuwa lini?
Kwa Wednesday.
Yeah, Wednesday. Yeah, I think hiyo siku ndio ilinyesha kabisa. Ile yenye hata mimi nilikuwa nashuka like juu kulikuwa na hizo hails.
Oh, okay.
Yeah, yeah.
'Cause ziko mpaka zinapasua window.
Yeah, inaweza pasua. Yeah.
But sasa iko cover na insurance, eh?
Yeah, iko cover na insurance.
Okay.
Yeah.
Si kama hapa Kenya ni kwa an act of God.
Yeah. Iko cover.
Oh, kuna wasana ni enjoy hapa. Msee ni enjoy ati Gilbert Odongo ati hata atheist wakiwa in danger wanataja damu ya Yesu. Yeah, ni damu ya Yesu jo.
Ah.
Yeah, ni damu ya Yesu jo. Hii eh?
Yeah. Yeah.
So kuna hiyo nini jo.
Yeah.
Nataka ananiambia ati anataka ni drive the Cayenne. Wacha maneno ya I-94. Nataka jo sina driving license. So unless tutakuwa tukidrive tukisema nini? Zi, Natal hawezi piga simu juu tunatumia simu ku nini? Natumia simu ku hiyo ndio kamera.
Kurecord. Kurecord.
Na cheki call on iPhone from Natal. So yeah, buda jo, wanataka nishikwe. Yeah, lakini hapa States inakuwaga kama una learn ku drive as long as you have someone else hakuna shida.
Ah. Ah. Yeah. Ah, hakuna shida.
What if you're a foreigner? Is that still okay?
As long as uko na hiyo permit. Kuna permit yenye unaenda kutake, you go take an exam.
Permit.
So lazima upite hiyo exam.
Oh, okay. So Natal tunaona sina exam.
Alafu unapewa. Yeah.
Wewe sitaki kwenda jela America nianze mtu aanze kunivua suruali jona nimetoka Kenya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe acha.
Yeah. Yeah.
Unless tutaenda place zile unaonaga kuna place watu huenda kudrive.
Remote, remote. Hizo zenye hazi require license.
Yeah.
Yeah.
Yeah, but Natal naweza taka kudrive Cayenne alafu nikiwa hapa tulikuwa tumeandika Mwaf.
Kuna hizo. Yeah.
Wasi wako Kenya hii. Unajua hiyo. So kuna nini tena hapa? I-94 ni ile sticker Ulibandikwa kwa passport at port of entry unless uliingia kiraia from Mexico. Unajua hiyo ni kitu moja weird, eh? Like kuna vile eSIM yangu ilikuwa deactivated nikiwa hapa, eSIM ya Safaricom. So I had to call Safaricom because niki land on 11th I need Safaricom. So unajua like M-Pesa and what. So wakaniambia tutumie stamp ya port of entry America.
Yeah.
America is stampigi. America stamp ukiingia.
I don't na stamping I passport.
Yeah.
Yo stamp.
Z.
No, I stampingi. Mimi nakumbuka una no wanafanyanga kwanza mimi na cause mimi ni citizen.
Si ndio? Wanaduigi ujanja gani? 'Cause the only
So wanakuanga like, oh, if you are a citizen, pass through here.
Yeah.
Alafu
But siku za kwanza kutoka Kenya.
siku za kwanza nakumbuka kweli.
Wase wako kwa comment tuambieni jo. Does America stamp?
Sikumbukangi kama walistamp.
Cause nini? Hakuna, like nikiangalia passport hivi.
Yeah.
Hakuna kitu yote.
Unless kama waliscan, waliweka like
I think there's something waweka digital, si ndio?
yeah, wanaweka like, yeah, digital way. Maybe it's a digital.
Maybe I think there's a digital way, but hakuna hii stamp. Because unajua Kenya kuna kuangalia ile stamp ya kiraya.
Yeah.
Inakuwa leo pop, alafu pop.
Maybe the reason why, maybe pia wana avoid kujaza passport haraka, you know?
Yeah.
Yeah.
So haistampiwagwi.
Yeah.
Alafu the fact I think unaingia mara kadhaa, I think that's the reason why.
Yeah.
So nilishindwa na nini na hiyo story. So kuna nani tena hapa? Kuna TM Mwafa mpanda mabati. Okay, no stamp ni digital info. Yes.
Yeah.
Siku hizi hakuna kustamp.
Yeah. Hakuna stamp.
I find
Ni Kenya peke yake bado ndio wana stamp, right?
the Africa.
Yeah, Africa. Yeah.
Yeah, hata nilishaendaga Congo jo, ni chapo hiyo Bolingo Motema ikachapo hapo.
Yeah.
Like
Yeah. Na hiyo by then ni biashara, I guess that's why Africa bado wana maintain hiyo. Because wana yeah, kustamp jo renew.
hiyo kustamp stamp.
Yeah.
Because I think kuna hiyo nini, but it just shows you how technology ni interesting, like vile ina advance.
Yeah. Yeah.
Like hiyo kitu I still find it weird till now. Like hakuna, so nilikuwa nasema Safaricom wakaniambia niwarushie place imestampiwa.
Yeah.
Mimi nikamwambia so I had to send them the visa na wakaweza kuniactivate ya eSIM.
Yeah. Yeah.
But kitu moja nataka kuambia wasee, ukikaa uko na eSIM, make sure umekeep ile QR code yako original. Kuna hiyo QR code au kurushia.
Yeah.
Hiyo inamaanisha at any point if you deactivate your nini, you can reactivate it without going.
Yes. Yeah, yeah.
Mimi sikuwa najua hivyo.
Yeah.
So niko nakuuliza wanyama, kuna wanyama wote wa Minneapolis kama vile Colorado imejaa nyoka?
Oh. Kwanza deer ndio mbaya kwa Minneapolis. Hii gari yangu iligonga deer.
Oh.
Unajua sasa hapo ni insurance.
Na unasikiaga ukigonga huwezi chukua tu uende kule.
No, huwezi, si lazima waiangalie kama iko sawa.
Zino nasema nimegonga deer, nikasimama kadedi, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikasimama makarao akakam. Siwezi waambia hii since ni yangu, si mimi niende nikule. Z.
But unajua watu waepesha before hata kama makarao hajakuja. Si lazima waite makarao.
Oh.
Yeah, si lazima waite makarao.
So utaenda uambie insurance nimegonga deer.
Utaenda tu ambie, si unaambia tu umegonga, si uko na evidence gari umegonga. So hawezi kukuuliza, si wanakuuliza tu ilikuwa saa ngapi, ilikuwa what time, alafu watumie mapicha nini, alafu yeah.
So okay, so nasema nigonge deer alafu nipige picha papa ka imededi.
Yeah, yeah.
Alafu nichukue niweke kwa boot because Minnesota kuna baridi.
Yeah. Yeah.
Niende nichinje nikule. Kuna shida?
Watu hufanya chini ya maji, lakini sasa si
Okay. Lakini ina shida, si ndio? Haifai kuwa hivyo.
haifai kuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
'Cause Kenya unajua ukigonga kitu yote kwa barabara, hiyo ni yako, si ndio?
Yeah. Yeah, kwa sababu hata nisikia kulikuwa na wa Chinese pia walikuwa wanakulanga mpaka tumbwa, madogi na but ni chini ya maji, kwa kujulikana hapo utakuwa kwa shida.
Dogi. Yeah. But hiyo ni risk ya ma Chinese jo, unaweza shikwa na umekula umbwa koko alafu wananiaje.
Yeah. Yeah.
Alafu nimenotice Wakenya nikiwa hapa America jo arushage super chat. Buda jo, maisha ya America ni expensive jo. Rusheni super chat. Huku kwenyu jo nimekuwa nikiteta juu ya cab.
Oh, Uber ni expensive, bro.
Uber. Hii Uber ni expensive.
Bro, the reason why kila mtu ako na gari kuna reason.
Yes.
Because unajua different hours na Uber utakuwa unachajiwa different amount. Like kama asubuhi sana is very expensive. Alafu pia usiku is very expensive. Mchana mchana hivi because watu hawako wengi, that means like ni cheaper because yeah.
Yeah. Yeah.
But unajua sasa $10, bro, like unaweza pewa $10 kutoka hapa mpaka maybe wapi? Naweza sema mpaka wapi hapa? Like a 10 miles whatever.
Yeah.
Yeah, so it's a very short distance na unalipa domo. So it's better ukuwe na gari because gari si ni gas tu ndio unaweka.
Oh.
Yeah.
Yeah. Because hiyo ni nini? Kenya musemaga Like kuondae si lazima. Cause Kenya vile iko saizi, especially vile Uber imecome, ni very affordable. You can still move around and keep your minimal cost. But hapa States jo, hapa States jo ni nini?
Ana hiyo.
Alafu kuna sema ni Alfani James anasema huyu msee anafanana na msee huwa anauza nyama huko side za Uthiru. Yeah, nani anauza nyama jo side za Uthiru anafanana naye? But unajua Kosen ni Masai, so anafanana tu na Masai fulani. Mimi kile nimeshtuka ni kamera ukuongeza.
Oh, maybe naniongezanga weight.
Yeah, inakuongeza weight.
Yeah.
So waga ume nini?
Na kapafi.
Yeah. So ninacheki jo, kwa sababu nimecheki kile kutoka kwa ndani kwa huyu ni Kosen.
Yeah.
Kwa sababu nacheki sura ni Kosen kabisa. Yeah, okay.
Yeah.
But hiyo drive. So drive usiku hapa kukoaje?
Yeah.
Mko wengi, watu wengi ama baro ziko empty?
Drive usiku.
Because Kenya na notice usiku baro waga empty kiasi.
Hapa, usiku usiku ni baro ziko empty kiasi. Yeah, si wengi. Like towards the weekend si wengi, but you know weekdays kila mtu ako busy. Tuko na hizi matrucks nini.
Yeah.
So hapo ndio iko busy, but leo ikukuwa busy.
Oh, the farthest you drive hapa within hapa States?
Yeah. Tushai drive mpaka South Carolina, which is 20 hours from Minneapolis.
Oh, okay.
Yeah.
Shit, unapenda kudrive, eh?
Yeah, was me, si niko na license mpaka ya kitu ya truck.
Oh.
So yeah, saa zingine nashikilia mtu,
Oh, truck, eh?
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah, 'cause mi kudrive, I think juu ya Nairobi imeni traumatize mpaka sipendi kudrive.
Yeah.
Hapa nimefurahia kuwa kwa baro because I feel like everything wasa wanafuata the rules, red ni red, green ni green, watu wanaenda hivi.
Yeah. Yeah.
So na feel States naweza furahia kudrive more than Kenya.
Yeah. Yeah. Yeah, Kenya mazee ni kwanza usiku bro.
Kenya especially highway katikati ya Nairobi niko sawa.
I think ni danger. Yeah. Yeah.
Highway tu umeniambia tuende Nakuru, tuende Naivasha, vile naonanga sijui Nax Vegas, mimi sitakagi ujinga cause kutakuwa na fala itakuja lane yangu, alafu hiyo sasa ni kitu sitaki.
Yeah.
Hapo unajua unakushua ukiwa kwa lane yako, kwa lane yako hakuna gari inakuja head on unless ni mtu suicidal.
Yeah. Hakuna gari ingine inakuja head on, yeah.
Kama kuna ufala wa YouTube, ulicheki boy fulani wa YouTube ule aliamua kujidedisha, alafu akadedisha a family of like three. Alikuwa mjinga sana, alikuwa suicidal. So alikuwa ma YouTubers like very successful, over a million subscribers.
Yeah.
Waswanza Google wabaki wamecheki, alikuwa like over a million subscribers na kitu kama hiyo.
Yeah.
Huyu msee aliamua kujidedisha, aliingia kwa highway akaenda kwa the wrong lane. Alafu States unajua people follow rules, so kila mtu ana drive fast.
Yeah, they follow.
Pata jua na familia, mother I think na her three daughters, kadedisha wote jo.
Yeah. Kawadedisha.
Alafu tulikuwa na hizi maLamborghini, so jo alichota hiyo ndaika ka flip, alafu ikapita na yeye.
Wow. Oh wow. Unajua ukiguza tu gari yenye iko kwa speed alafu iguse tu hivi, huwa ina fly like ina flip mbio sana.
Yeah.
Like any kind of force ikigonga tu hivi, you're gone. Yeah.
Hiyo ndio kitu ilinikatia, like na understand yeye kutaka kujidedisha, usidedisha wase wengine.
I don't know. Yeah.
Musemaga kuna zile ni irresponsible. Kama ushatigile timjinga anaruka ameenda huko juu ya KICC alafu anajiangusha, wewe unaenda raundi zako, msame kudedisha. Like do it where this that's your yani, do it like unaelewa, like ni mbaya sana hiyo hiyo ilinisikia sana.
Yeah. Yeah.
But apart from that, hapa unless mtu iko na suicide mission inakuwaga hard sana kupata msee iko kwa lane yako.
Yeah.
But Kenya,
Hai, Kenya bro, hizi matrucks anajua kabisa hata ukimgonga yana like haezi umia, like so they take advantage of that. Yeah, so unapata
Acha ni shout out Rogers Mvua, nimetoka kuokolewa na mvua, karibu niumwe na nyoka, mvua ikaniokoa. Rogers Mvua jo, asante sana for the super chat. Assistance within an hour once you call in state. Yeah, so yo nyoka imenishtua jo.
yeah.
Fuck. Damn.
Na venye unaogopanga nyoka kawaida.
Kuja kuumwa na nyoka America. Yaani Kenya jeu, hiyo kitu imenishtua jo.
Ah. Yeah. Yep.
Okay, jo, but weather hapa nimefind ikiwa interesting because hii jua ikiwaka na feel kama jua ya Nairobi, si ya, cause jua ya Texas ni jua ya Mombasa.
Yeah.
But kitu funny nilikuwa nasikia kina Okeno Onsando wanasema ko humid. I felt like Texas is less humid than Mombasa. Ile Mombasa inakuwaga hapa, it's humid.
Inaku eh. No, hujakuja, unajua bado si hii bado.
So
Unajua bado.
Yes, lakini nilikuwa nakwambia ikikuwa vile ilikuwa walikuwa wanateta iko humid, mimi niko zi. Cause ya Mombasa waga na feel like
Bro, hujaipata ikuwa 100, like almost 100.
inasemekana next week.
Next week itakuwa 100.
Ikikuwa 100, bro, hapo sasa ndio utaniambia hiyo AC yenye ulikuwa unasema unaizima ndio utaifungua vizuri.
Yeah, najua. Yeah. Uzuri ni kitu pia nimefind interesting ni like States ukiingia kwa building, AC na kuchapa immediately. Like akina Walmart, like uko huku uko whatever, unaingia kwa Walmart
Ndio hiyo ushaenda umeenda ushaenda penye mafriji iko, kwa sababu pia iko like
AC like immediate. Oh, okay. Sijapitia.
Yeah.
Nimekuwa nikienda tu hizi ma places za nini nini nini.
Yeah.
Na check vitu kama hizo.
Yeah.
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 Alafu kwanza hata niambie Ian jo, your gay lover ashaleta present yako jo, ni present kali. Tabambika sana, iko na enjoy Ian na iko na gay lover, kisiende kumwambia nini ameletewa. Yeah. Ah, Ian ndiye ananienjoy hiyo nyoka ni ya UDA. Yeah, hiyo nyoka ilinishtua jo. Sasa unanicheka cheka hapa. So utakuwa tukio open up lines, akisa shida ni just sikubeba equipment yako nini.
Yeah.
Ati kile kitu natumia sound ni technology wakali.
Oh.
So hiyo ndio na service mics zetu mbili hizo.
Oh wow. Yeah.
Oh, okay. So kumekuwa na debate ya watu kurudi Kenya. Uona plan kurudi?
Bro, penye Kenya sasa kwa kuchafu hivyo ukuwe na option ya kurudi.
Wanataka tu hang up hapa.
Ai bro, no.
Afu watu wako wote wamezaliwa hapa?
Watoto wangu wote, mmoja tu amezaliwa Kenya.
Oh.
Yeah.
So au wamezaliwa hapa si ni American mbaya.
Ah, ni America.
Ukiambia wanaenda huko hata.
Yeah, so hata hakuna hata kenye nita change, ni ile tu na wa direct.
So kitu nimefind interesting ni Josh. Unajua huyu Josh mmoja utujoin. Unajua Josh alizaliwaga huku.
Ah.
Josh ati maparo wa Josh walikuwaga huku in the 80s America.
Oh wow. Oh wow.
So Josh alizaliwaga Arlington. Alafu after when he's 2 months old wakaishia Kenya. Then si siku moja ati anasijui, I think alikuwa anasema alikuwa anatafuta birth certificate yake. Josh akijua birth certificate ni ya US na iko Kenya Tagro. Akasema, "Z, I'm going home." Ndio ile yeye karudi huko jo. Josh ni msa hapa jo.
Oh, akakataa, akasema no.
Yeah. Yeah, ndio kaka hii area jo.
Yeah.
Josh, hiyo story yako ilinibamba sana. Yeah, alizaliwa huku jo.
So wazazi wako waambia like
I think wazazi wako unajua ile like umerudi ukiwa unajua 2 months old, like you know nothing.
ulikuwa mless. Yeah. And I think walikuwa, but I think the plan was like watakuja kuambia baadaye maybe, alafu warudi tu baadaye.
So all you've known is Kenya.
Yeah.
Yeah, I think kulikuwa na hiyo.
Walikuwa bado wanataka tu like wa learn manners nini vitu kama hizo. Kwa sababu watu wengi wanafanyanga hivyo, like they try to kupeleka watu hiyo juu wanataka hiyo culture. Yeah.
Yeah. Kuna ile ujinga waga hapa ile spendi.
Yeah. Yeah.
Like niko napatia na story, I don't know kama nilipatiana kwa live last week. Poleni kama repeat hii story, but nikitoka ATL nikikuja Dallas, kuna madha alikuwa ameshikilia watoi wawili, madha fulani mzungu.
Yeah.
Kwa tumtoi tudogo. So ja watoi wadogo they don't know right from wrong.
Yeah, they don't know. Yeah.
Wakaenda mame bump into some nani mse wa hii area black. Alafu alikuwa wase wa ile side ingine, alikuwa ni boy but amevaa kitu imeandikwa
Oh, yeah.
My body is not yours, kitu kama hiyo.
Yeah.
Alafu alikuwa amevaa tumbo cut, alafu amechapa ma nails.
Yeah.
So tumtoi tudogo tumemhit, ule mother akamwambia sorry. Alafu like, "You're messing with the wrong bitch. Fucking with the..." I'm like, "You're not a bitch." First, hiyo kitu ilinikatia because to me mtoi akikugonga there is no like tu mtoi hatujui, unajua hatuwezi hata ongea.
Yeah. Yep. Na yeah, that ni innocent, watu ni innocent, so like
Yeah. So nilifind hiyo ikiwa ujinga fulani hapo.
yeah.
Lotona, asante sana for the super chat jo. Alafu Lotona niambia extend stay. Hey, ningetaka ku extend stay lakini huku kwenye jo ni expensive jo buda. I think hiyo ni kitu watu wajuagi. Unajua msaki wa Kenya anasikiaga minimum wage. Kama nilicheki pale Chipotle jambo atio T ni silent, so whatever. So nicheki minimum wage ilikuwa imeandikwa $14, we are hiring $14 and you can whatever, si ndio?
Yeah.
So $14, let's say you work for 18 hour, for 8 hours, so ni 14 times 8, that's $112.
Yeah. Yeah.
$112 tax lazima itolewe hapo, so ina come to around,
Tax. Yeah. Unapata like utapata like 300 and something.
yes, okay, ni
300 ama almost 400. Because nakumbuka
hiyo sa in a week, si mnalipa bi weekly?
ah,
Mi kwa nasema $112 in one day,
oh, in one day. Nilikuwa nasema in weekly, mimi nasema in a week.
in a week.
Yeah, in a week.
So in a week, let's say unapata $300, eh?
Like 400 something.
Ama $400.
Yeah.
So unapata $400 in a week na tuseme una gari, umetumia cab 80 kuenda 80 kurudi, you see you have zero.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo Kenya ungekuwa na make the same amount of money, ungekuwa na So hiyo ni kitu watu wajue, like cost of living is super high.
Yeah. Yeah. Yeah, it's super high, yeah.
Jana usiku ama leo asubuhi tushashuka, tukashuka hiyo airport, alafu phone yangu ilikuwa imededi. So since phone imededi, nikataka kutafuta cable, nikasema, "Eh, sioni cable yangu." So nikauliza Onsando like, "Eh, buda, uko na cable?" Akasema zi, but tunaweza pitia convenience store tuchukue cable. Tumeingia pale, alafu kulikuwa na kahawa inanukia, so nikamwenjoy, "Eh, buda jo, sinikusumbue jo, ununulie kahawa." Akaniambia hakuna shida. So ashachukua kahawa, so tukachukua kahawa mbili, mimi na dere, alafu cables mbili. Tunafika kwa counter, $47. Niko like, "What the?" Cost of living hapa ni high because the same thing Kenya.
Na ujue kuna watu wapikangi, wao hutegemea food ya kubuy kila siku. Sasa uniambie, sasa unajua kuna watu kama sisi, like sisi hupika home. So we take at least nasema na save. So huyo mtu, like kuna mtu mwenye yo depend kununua food kila siku, alafu kuna rent na maybe ako na insurance, hizo vitu zote, bro.
Alafu credit score lazima stay high.
Yeah. So by the end of the month unapata ako na debt ya, so that's why you see most of the people wako na hiyo like debt kwa credit card, like wako na hizo credit cards cause inaokolea since like unalipa kidogo kidogo, like you don't pay them at once. Yeah, so inaokolea. Yeah.
But so kuna hiyo, alafu kuna msee ameniuliza juu ya madondo. I think ni Ian amejoke juu ya madondo. Of course niliishia jo Chipotle jo.
Chipotle
Chipotle jo, buda.
ziko sawa, ziko sawa.
Ile ni that's the closest to Kenya that I'll ever get.
But anyway kuna but pia kuna tena restaurant nyingine na hata yenye pia wako na mandudu mzuri.
Like, wacha nicheck. Yeah.
Inaitwangaje? Inaitwanga Chili's.
Chili's.
Yeah.
But hiyo inakaa ni lazima ikuwe imewekwa chili ama?
No, haijawekwa chili. Kwanza hiyo I think it's way better than Chipotle kiasi. Yeah, cause yeah.
'Cause Chipotle jo ilinibamba.
Yeah.
Like that's the closest to Kenyan food. So mi nikienda pale ni rice, madondo, inaitwanga R&B Universal, alafu anaekewa kuku.
Yeah.
So mi waga najua tu rice, madondo, kuku, corn, guacamole.
Yeah. Yeah. Oh no, no sour cream.
Zi, hizo ndizo ni zenyu tu.
Oh.
Hizo masour cream hizo ni zenyu.
Oh, okay.
Lakini juice yao ni bambi. Hiyo juice yao place.
No, hiyo juice yao.
Kuskai ni lemonade pop sana.
No, hiyo yao ni mbaya. Ni low quality.
Juice yao.
Yeah, ni low quality.
Yeah, compared to nini.
Yeah.
So hiyo ni food nimeenjoy.
Yeah.
Food gani tena nimeenjoy ya out ni?
Na Chick-fil-A
Nimeanza kuenjoy, nimeanza kuzoea cheese because it's so much hapa.
kufeel
Na nilisema sitaki kuwa mtiaji, so nikienda pahali kama jana kabla tuingia kwa flight bado ilikuwa nani?
uta
Mimi akamtuika na watu hilo na mnatembea hivyo, unajua kuna nyoka huku. Mpaka mtigo mtu mlami ameniangalia, shinda ni gani hizi? So kuna watu wanatumia scooters wakipita hivi nikawa jui kuna nyoka hii area. Nilikuwa nasema nini? So tukiwa kwa hiyo airport, nani akanichukulia, tulienda tu, alikuwa Chick-fil-A I think. Was it? Kuna place tulienda na zilikuwa Wendy's.
Chick-fil-A maybe. Oh, Wendy's pia iko poa.
So akachukua burger, akachukua burger number one, something number one, single number one.
Oh, mimi nachukuanga number 6 spicy.
Yeah. So hiyo kuichukua naiangalia imejaa tu cheese. But sasa nikaweza natry kujifundisha kuzoea cheese because it's like a very nini.
Oh. Yeah. Yeah, it's common, like lazima wataweka tu. Hata si lazima uulizie, like wanakuwekea tu.
Yeah.
Yeah.
Yaani ukiona vile hizi raya zinatembea huku watu wao wanacheza ni kama watu wajui jo kuna nyoka inatembea hii round. Kuna nyoka iko round, watu vile wako na open shoots.
Nyoka haiwezi fanya hiyo, nyoka haiwezi kukuuma. I don't think
Alafu kuna msanii kaa nimejaribu burrito. Yeah, burrito nimejaribu. Ni burrito ama ni burrito?
burrito.
Yeah, nimetry but haiko ni bamba sana.
Yeah. Yenye alikufunganisha hivi, mimi nachukuanga ball.
Yeah.